Kwa unyenyekevu mkubwa sana namshukuru Mungu, lakini zaidi kwa ajili ya jirani yako uliyekaa naye kushoto na kulia. Hebu ninaomba ugeuke umpatie salamu, mwambie mwalimu anakusalimia, na wewe mpatie salamu zako tafadhali, msalimu, mtakie habari ya asubuhi. Amen. Vizuri sana. Mungu ni mwenye haki, Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa upendo kabisa kabisa. Asubuhi tena ya leo Mungu ametupa nafasi ya kujifunza neno lake. Wale ambao wameungana na sisi kwa njia ya mtandao, niwakaribishe sana katika ibada hii, na tunakwenda na somo letu ambalo tumekuwa tukilianza tangu Jumatatu kwa habari ya teso la ukombozi. Tumeangalia mambo kadhaa kuhusiana na mateso ya Yesu kwamba yanatupa uhakika wa kukombolewa kwetu, kukombolewa katika maeneo kadha wa kadha, lakini tukagusia kitu kimoja kinachoitwa ukombozi wa hatua. Tukaona kwamba hatua zetu zinawezekana kabisa zimekombolewa, lakini bado wakazisonga ili kwamba tusipige hatua kwenda kwenye hatima yetu. Na nikasema Biblia inapozungumza kwa habari ya hatua haimaanishi tu a foot step, haimaanishi tu hatua za miguu yako, hapana. Isipokuwa inamaanisha progress yako katika maisha, progress yako katika mienendo ya kikazi, progress yako katika familia, progress yako katika uchumi. Na ndiyo maana kuna watu huwa wanasema, naona mwaka huu 2003 kwa kweli nimepiga hatua sana katika afya yangu. Afya yangu imepiga hatua sana, sio kama mwaka jana. Unaona ofisi yetu imepiga hatua sana, ajira yangu hii, kazi yangu hii, kampuni yangu imepiga hatua, naona miradi yangu imepiga hatua. Maana yake ni nini? Maana yake ni progress. Haimaanishi hatua za miguu za kutembea, isipokuwa ni progress kutoka point A kwenda point nyingine, kutoka utukufu wa chini kwenda wa juu. Sema amen. Na tukaona kimaandiko kabisa kwamba hatua zinaweza kuzungukwa na hatua zinaweza kusongwa. Lakini pia zaidi tukaona kwamba kwenye kitabu kile cha Zaburi, Zaburi kwamba Bwana anaimarisha hatua za mwenye haki. Bwana anaimarisha hatua za watu wake. Tuliangalia Zaburi ile 37 ule mstari wa 23, andiko letu mama kabisa kwamba hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Tukasema kama hatua zinaweza kuimarishwa, maana yake hatua zinaweza kudhoofishwa. Sababu hiyo Mungu anapoimarisha hatua zako, maana yake kwanza zilikuwa dhaifu, ndio Mungu anaingilia kati kuziimarisha. Lakini leo kuna jambo Mungu anataka kutupa portion kidogo kwa habari ya hatua za familia zetu. Nataka tuguse kwa habari ya hatua za familia. Hatua za familia. Hatua za familia. Unaposema neno familia ni neno ambalo linafahamika kwa wengi sana, lakini ni kati ya maneno ambayo huwezi kulipata kwenye Biblia. Kwenye Biblia kuna baadhi ya maneno kama nilivyosema huwezi kuyapata, lakini yapo katika applicability. Kwa mfano neno upako halipo kwenye Biblia. Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo huwezi ukaona upako, lakini kuna namna nyingine inayokuwa symbolized, ule uwepo wa kimungu, presence ya Roho Mtakatifu na utukufu wa Mungu ukishuka unapokuwa unatenda kazi, ndio unasema leo kuna upako sana. Lakini neno kama upako huwezi kulikuta. Lakini pia kuna maneno kadha wa kadha, hata neno familia huwezi kuliona kwenye Biblia, lakini neno ukoo na neno kabila unaweza ukaliona. Na ndio maana kitabu cha Mathayo kinaanza na kusema hiki ni kitabu cha Yesu, ukoo wa Daudi, ukoo wa Ibrahim na vitu kama vile. Lakini pia neno kabila lipo, unaona simba wa kabila la Yuda, kuna kabila, lakini neno family halipo kwa sababu ya sababu kadha wa kadha. Mojawapo ni lugha ya kigeni iliyotoholewa, lakini kuna sababu zingine ambazo limelifanya lisiwepo. Kwa hiyo familia zinaweza kuwa na hatua kwa maana ya progress yake. Mungu alipokuleta hapa duniani, maana yake kwamba umeanza familia au uko ndani ya familia yako. Mungu anategemea familia yako ipige hatua kwenda katika utumishi wake au kwenda katika utukufu mwingine. Lakini familia, hatua za familia zinaweza zikazuiwa. Na ndio maana ndani ya familia unaweza ukakuta kuna tatizo, aidha magonjwa yanayofanana au shida zinazofanana, au baba ana tatizo fulani ambalo linaifanya familia isipige hatua. Kwa maana ya hatua za baba zikifungwa kama mwanzilishi wa familia, maana yake imeshikwa familia nzima. Na ndio maana tuliona kwamba kwenye kitabu kile cha Zaburi kwa habari ya kamba zinazofunga hatua za watu. Tuliangalia, hebu turudie tena andiko hili kwa reference yetu. Zaburi ile sura ya 119. Zaburi ile sura 119 Nataka nijengee msingi wa ninachokiongea katika andiko hili na mengine ili twende vizuri. Zaburi 119 na mstari wa 61, nitasoma mpaka 62. Biblia takatifu inasema, kamba za wasio haki zimenifunga, sikuisahau sheria yako. Katikati ya usiku nitaamka nikushukuru kwa sababu ya hukumu zako za haki. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema kamba za wasio haki zimenifunga. Nikasema jana, inaposema Biblia kwa habari ya kamba za wasio haki au kamba, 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 haimaanishi ni kamba za katani au kamba za viroba au mifuko imemfunga huyu bwana akasema jamani nimefungwa na kamba. Hapana, isipokuwa ni vitu vya rohoni, isipokuwa ni roho chafu, isipokuwa ni mapepo chafu wamemfunga, wamemzingira, maanake kila upande. Na sio kwamba utamwona Daudi hapa alikuwa amefungwa mikono, sio. Alikuwa vizuri tu, lakini kwa namna ya kimwili ana matatizo kadha wa kadha. Kwa hiyo matatizo yale, kwa kuwa alikuwa ni mtu wa rohoni, alikuwa anajua sio matatizo, hizi ni kamba zimenifunga na zinanisonga nisipate nachotakiwa kukipata. Lakini pia utaona maandiko haya anayasisitiza tena Daudi kwenye Zaburi 129 kuanzia mstari wa 4. Zaburi 129 mstari wa 4, Daudi anasema maneno haya, nitasoma mpaka mstari wa 5. Bwana ndiye mwenye haki, amezikata kamba zao wasio haki, na waaibishwe warudishwe nyuma wote wanaoichukia Sayuni. Anasema Bwana ndiyo mwenye haki, na huyu Bwana amezikata kamba za wasio haki. Unaona neno kamba hili lililoandikwa pale, kama nilivyokuambia, sio kamba pasel, isipokuwa ni mapepo wachafu wenye kazi ya kufunga progress za watu, wenye kazi ya kufunga hatua za watu. Wanaweza kuifunga familia ya mtu fulani, wanaweza kumfunga baba wakamfunga mama, wanaweza kufunga watoto, wanaweza kabisa wakaja kwenye familia yako ili kuifanya familia isiwe na furaha, wakafunga mlango wa uchumi. Wewe ukawa unatafuta sana uchumi kwa ajili ya watoto wako, usomeshe watoto, lakini bado hautoboi kwa sababu wamewahi mahala, wameshikilia pale. Nao wanajua familia imeokoka, familia inampenda Yesu, na wanajua hawana uwezo wa kukuzuia wewe usiende mbinguni. Wanachokitaka wao ni hapa duniani uishi kwa suffocation. Sikiliza kidogo, mtakatifu wa Bwana. Roho hizi chafu zinapotoka kuzimu kuja kwenye uso wa nchi, haimaanishi kwamba zinakuja kufanya vita ili uende motoni, sio. Zinajua umeokoka, unampenda Yesu, hazina la kufanya kwenye wokovu wako, hazina. Lakini bado kwenye namna ya nje zina namna ya akrobatiki zake ya kutempa na mazingira yako ili kufunga uchumi wako. Kwa sababu wewe umeokoka, wanajua hawawezi wakakugusa. Lakini wanapokuja wanacheza na watu ambao ni malango ya kwako wewe ili kwenda kwenye uchumi mzuri, ndio wanakaa pale. Kama ni bosi wako anatakiwa kukupa promotion, wanakaa karibu pale. Kama ni mfanyakazi mwenzako, kama ni mteja wako kwa ajili ya kukupa tenda na mambo mengine, wanakaa kwa huyo mtu. Na ndio maana utaona wazi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati Paulo anakutana na liwali Sergio, liwali alikuwa na mtendakazi wake, yuko mahala pale naye amekaa kama msaidizi wake. Liwali akawaita Barnaba na Sauli ili aweze kupata neno la uzima. Walipoanza kumhubiria, yule msaidizi wa liwali akawa anamtia liwali moyo wa kuiacha imani. Anajua siwezi kuwazuia hawa wahubiri wa injili, siwezi, lakini huyu naweza kumzuia asipokee. Maana yake ni nini? Liwali anataka kulisikia neno la Bwana. Anawaambia hebu nihubirieni jamani. Wanaanza kumhubiria, Yesu alikufa, Yesu aliteseka kwa ajili ya ukombozi wako wewe kama liwali. Liwali akiwa anasikiliza, mfanyakazi wake liwali, bodyguard wake liwali yuko pembeni, kumbe ni mchawi. Anamtia moyo wa kuiacha imani ili liwali aone tu, mmeongeongea sana, hebu mwe mnaongea kwa hatua, leo mmetosha, njooni tena kesho, njooni tena kesho. Kumbe anatiwa moyo wa kuiacha imani. Sababu hiyo wanajua kwamba hawawezi kukuzuia wewe. Wanakaa kwenye njia zako za kwenda kwenye uchumi ulionona, wanakaa kwenye njia zako ya kwenda kwenye furaha ya familia, wanakaa kwenye njia zako ya kwenda kwenye uzao. Na wana akili sana, wanajua kwamba huyu dada ameolewa na huyu kaka, wakiishi pamoja kwenye nyumba kuna mambo watayafanya na watafanikiwa sana. Tengenezeni mazingira, wakae mbali kwa sababu ya kazi, watafute uhamisho mpaka miaka 10 iishe. Na ndio pale unamkuta mtu anapambana sana, umeolewa vizuri, lakini uhamisho, faili limeshazunguka, limekwama mahala, kila siku unaulizia jamani imekuwaje, jamani imekuwaje. Nilisema jana, wakikufunga kamba kwa namna ya rohoni, Mwilini utaona umefungwa, utakuwa vizuri tu, uko free, utakuwa unakwenda sawa, uko vizuri, hauna tatizo. Lakini kwenye ulimwengu wa roho wanajua tumeshamfunga yule, hana maneno, acha azunguke zunguke. Naomba nitoe mfano ambao uko very secular na wote mtanielewa. Kwa sisi ambao tulipokuwa watoto wadogo kule vijijini tulikuwa tunachunga ng'ombe. Ukichunga ng'ombe, ukimfunga ng'ombe kamba, ukamfunga kwenye mti, hata kama yule ng'ombe akawa anakimbia na lukaluka, wewe unakuwa hauna pressure, unajua hana pa kwenda, nimemfunga, atajidaidai tu pale pale, lakini nimeshamfunga, hana pressure. Unaendelea na kuwinda ndege. Unawinda ndege kwa ulimbo. Unajua nimeshamfunga, hana tatizo. Hata kama atalukaluka wewe, atakwenda kilomita 3, atakwenda kilomita 6, wewe uliyemfunga huna tatizo. Unajua no problem, acha ajidaidai, nimemfunga kamba ya kilomita 3.5. Kwa hiyo ukifika 3.5 hana pa kwenda, atarudi. Ndio maisha ya watu wengi yalivyo. Wanajua kwenye ulimwengu wa roho kuna kamba zimetoka kuzimu zimekuja duniani, na zikija duniani zinakuja zinageuka zinakuwa kamba. Pepo anaweza kageuka kuwa chochote atakacho ili atimize adhima yake. Na adhima yake anajua hawezi kukuzuia wewe kwenda kwa baba yako kwa sababu umeshaokoka tayari. Hiyo ni hasara namba 1. Kwa hiyo wao wanapambana angalau na wao ili wewe ufeli hapa duniani, yaani utembee na ndala mpaka unaingia mbinguni, malaika anakuuliza imekuwaje, mbona miguu imeota sugu? Ndio anachokitaka hapa. Hapa uhangaike, uzulule hapa, tupambane kwenye miendo kasi mpaka unafika mbinguni uko hoi, umechoka. Anyway, unafika mbinguni lakini na ndio maana usiwaze tu hata kama nikiteseka ili mradi mbinguni nitaingia niko salama. Acha hayo mawazo. Hautakiwi uteseke, unatakiwa kula manono hapa na kwa Baba uende. Haleluya, amen. Acha yale maneno kwamba angalau hata mkinitesa chukueni vyote niachieni Yesu. Yale maneno ya Sunday school achana nayo. Sunday school ndo anafundishwa vile ili kuona umuhimu wa Yesu. Ulipofika uhitaji yetu achukue vyote, wakuachie Yesu. Yaani wachukue vyote. Wachukue vyote. Mwambie mwenzako Mungu atusaidie sana. Hawataki kuchukua vyote, tunahitaji vyote. Tunahitaji vyote na Mungu tunamtaka. Yale mambo ya chagua kimoja, eti hela au Mungu. Nani kasema nataka vyote? Hebo. Nitavaa kikoti kama hichi cha suti bila hela. Simumshangilie Bwana kwa makofi angalau. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo wanapotoka kwenye ulimwengu wao wa giza, wanapokuja duniani, kuna watu wako makanisani, kuna watu wanafuatilia peji mbalimbali za watumishi, kuna watu wanafuatilia miongozo ya maombi, lakini kuna password ya hatua zao hawajajua. Wamekaa kwenye hatua, hawana shida na mambo yako mengine, wamekaa hapa kwenye progress yako ili kukuzuia. Kwenye Biblia kuna mfano mmoja uko wazi sana. Siku moja Mungu alikuwa na kikao mbinguni. Alipoitisha kikao kwenye jopo lake, Mungu akawa anamtafuta muongo wa kwenda kudanganya. Mungu anauliza tumpate wapi hapa muongo akamdanganye mfalme Ahabu akwee Ramoti Gileadi akapigane vita aanguke ili afe. Nani akamdanganye? Mungu ameketi pale anawauliza malaika. Hakuna malaika mtakatifu aliye muongo, hayupo. Kwa hiyo Mungu akupata jibu. Kila malaika akasema hivi, huyu akasema vile, wanasema wananong'ona tu, hey, leo imekuwaje leo, leo imekuwaje leo, leo imekuwaje. Mungu anauliza nani akamdanganye mfalme Ahabu jamani? Malaika Mikaeli, mimi, Gabriel unasemaje hapa? Mimi haku. Kila mtu anakataa kwa sababu hakuna muongo. Lakini Biblia inasema akatoka pepo, kwa sababu pepo aliwitness kwamba mbinguni kuna kikao na mzee wa siku anaulizia muongo, lakini wale walioko kule wote hawajui technicalities za uongo, sisi ndio expertise. Kakatoka kapepo kakakimbia mbele za Bwana na kakamwambia nitakwenda kuwa pepo wa uongo. Maana yake hakuwa wa uongo, lakini kwa sababu namtaka muongo, wacha nigeuke kwa wakati huu niwe wa uongo, nikutendee kazi yako, nitume. Kapepo wako. Hebu fungua na mimi kitabu cha Wafalme nikuonyeshe hapa wanapokuja na kuwa kamba inakuweje. Wafalme wa kwanza sura ya 22 na mstari wa 19, nisome mpaka 22. Wafalme wa kwanza sura ya 22 na mstari wa 19, Biblia inasema, Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wake, mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoti Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Mstari wa 21. Akatoka pepo Akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanya hivyo. Kabwana kakachomoka hapo, kako duniani tayari. Maanake kalipotoka kule kwenye ulimwengu wa roho, kanapokuja huku akaji kama kapepo ka kawaida, kanakuja kama uongo, kama roho ya uongo. The same applied hata hawa kamba zinapotoka kule kuzimu, hizi pepo chafu wanapokuja duniani wanageuka, wanakuwa kamba, wanaweza kuifunga familia. Na wanaifunga familia, wanaweza kumfunga baba wa familia ili asiende. Jambo moja la kuhuzunisha sana, wakati tunaendelea na hili somo, baba mmoja akanifuata akaniambia, mtumishi wa Mungu, wakati nimeketi pale akaniambia, mtumishi wa Mungu, naomba unishauri jambo. Nikamwambia, nini kimetokea? Maisha yangu mimi ni magumu sana, kila ninachokifanya hakuna kinatokwenda, sina anayenijua, sina wa kunisaidia A wala Z, yani sina. Nikamwambia Mungu yupo atakusaidia. Yeye akaona kama namtania, akasema sasa nimekuja hapa, maana yake nilichomwambia hakina kazi. Akaniambia mimi nimekuja hapa unijibu jibu moja. Hivi kwa umri wangu huu nikimuomba Mungu, nikafanya special prayer, nimuombe Mungu anichukue haraka haraka, hivi hiyo ni dhambi kweli hiyo? Kwa hiyo anataka nimpe jibu, hajaja nimshauri, amekuja nimpe jibu kama ni dhambi, yani kama utaingia mbinguni au kuzimu. Kwa hiyo anataka jibu ili aondoke, akafanya hivyo. Anataka kwenda kumuomba Mungu amchukue haraka haraka, kwa sababu tayari anaona kabisa hakuna kinachoeleweka, njia zote hazipitiki. Ndio anamwambia Mungu, sasa Mungu, hebu nichukue, naomba uniue. Kwa nini anaomba hivyo? Mwanadamu ana tendency, akifika wakati wa uvumilivu huwa una mwisho. Uvumilivu wa mwanadamu yoyote huwa una mwisho, unakuchoka. Akishachoka ndio pale liwalo na liwe. Na ndio maana kuna watu wamevumilia jambo fulani kwenye wokovu miaka mingi, wakitegemea ukombozi wa Bwana, alafu wamechelewa kupata huo ukombozi, wamechelewa kupata utatuzi, wanakwepa, wanaelekea kwa waganga wa kienyeji. Kila alienda kwa mganga wa kienyeji sio kwamba alipenda. Kuna wengine kwanza walimsubiria Bwana, wakaona Mungu amechelewa, wakaona hawapati majibu, wakakimbilia kwa waganga kwenda kuaguliwa. Mimi asubuhi ya leo nakutia moyo, Mungu anautazama moyo wako. Hata kama wewe unaona Mungu amechelewa, Biblia inasema wazi, Mungu hachelewi wala hawai, anatenda kwa wakati. Hata kama una jambo limekusumbua, wala usikimbilie madhabahu za giza, endelea kumgoja Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Yule baba nikashangaa sana, anasema naomba unijibu mtumishi, na yuko serious. Naomba unijibu. Mtu mzima akikufuata mtu mzima mwenzake kama mimi kuja kuniletea habari za uchaguzi, mbona mnatabasamu? Kwani mimi sio mtu mzima? Anakufuata kukulezea mambo mazito kama hayo. Maana yake ni kwamba kwanza ameshafanya maamuzi, ila sasa anafuata guidance tu ya kiroho kwamba yuko sawa au hapana. Lakini Mungu anamsababisha aje ili kutokea kwenye kuja, Mungu apangue ile akili yake ya kutaka kufa mapema, kwa sababu Mungu anajua hata kama umezifunga njia zako, iko siku zitafunguka. Leo njia ya familia yako zifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo watu wengi sana wana tendency ya kuchoka, na njia inapofunga mwanadamu ana tendency ya kudiverge kwenda kule. Nikutolee mfano uliyekaa hapo na nisikiliza na uliye mtandaoni. Position uliopo leo, iwe ni kazi, iwe ni chochote, sio kile ambacho ulikuwa unakitamani tangu zamani. Wengi huko hapa ulikuwa unataka kuwa daktari, lakini njia ya kwenda kwenye udaktari ilifunga, ukakimbilia huku. Kuna njia ikifunga unachepuka, unakwenda mahala pengine. Mungu ni mwenye haki, hachelewi wala hawai. Kama lengo lako lilikuwa Mungu amekuleta hapa uwe mhubiri wa Injili, na njia ya kwenda kwenye kuhubiri au kujifunza neno la uzima ni ngumu sana, haiwezekani kwa sababu ya familia uliyotokea. Mungu anafungua mlango upande mwingine. Unaweza kujikuta umekwenda kusomea ualimu, wewe ni mwalimu, lakini Mungu amekuita uwe mchungaji. Unakwenda kusomea ualimu pale, kutokea kule kwenye ualimu Mungu ana njia zake, atakupitisha chenga mpaka kwenye mtaa wako wakuone, wakupeleke chuo. Na ndio maana kuna wachungaji ni wachungaji wanalihubiri neno la uzima, lakini wana professional. Mchungaji lakini electrician, mchungaji lakini fundi plumber, fundi bomba, ni mchungaji. Ni mchungaji lakini mwalimu, lakini mchungaji. Kwa nini? Njia ya kwenda kwenye uchungaji sio rahisi. Kwanza ilifunga, Mungu akamchengesha kule, we akalisiti kama sisi wengine, lisiti mno, mpaka leo hii mhubiri wa neno la uzima. Nikikwambia njia nilizopita mpaka kusimama hapa, unaweza ukachoka. Unapita njia ngumu, Unalima mpaka matembele na kukataa. Anicheka. Watu wa Mungu, Bwana Yesu atusaidie sana. Sababu hiyo wanaweza kabisa kuifunga familia yako. Na wewe hauto notice kama familia imefungwa, ila utaona familia ina matatizo. Kwenye familia nzima hakuna mtu wa kumshika mwenzake mkono. Kwenye familia nzima hakuna mtu wa kusimama na kumwombea mwenzake. Na ndio maana mimi nikupe ushauri, kama uko hapa na familia yako kiscreen, hakuna mtu wa rohoni anayeweza kusimama akaibeba familia yako. Tengeneza urafiki na watu wenye misuli ya kiroho, alafu washirikishe kwa akili. Unamshirikisha kwa akili, sio mbaya. Ukimfuata hapa mchungaji, unamwambia chaplain, Bwana Yesu asifiwe, salam, unajua familia yangu inakusalimia sana. Tengeneza kamwaliko, mwalike mchungaji nyumbani. Unaandaa chakula kizuri pale, kwenye chakula kizuri hamna mtumishi anakataaga. Na wapeni siri. Unanisikia eh? Kwa sababu si yupo. Haleluya. Unaandaa chakula kizuri, weka juisi safi iko vizuri pale, na maji yasiyo baridi sana wala sio ya moto sana, yawe angalau pale, maji personal. Mmenielewa watu wazima nyie? Unamwekea pale, akishakula akimaliza unamwambia basi chaplain, tafadhali tuachilie neno pale, utasikiliza maombi yake. Anaachilia maombi, sababu hiyo familia inapona. Unakuwa kimkakati. Usizulule tu kwa sababu nafasi nzuri kazini, una kazi, usizulule tu hautotoboa. Kaa kimkakati. Amen. Chunguza hata humu Morning Glory, unaangalia kwenye hawa watu tulioko humu. Mimi siyajui hata maandiko. Hivi kati yetu humu nani ambaye kwenye kuomba anachangamka changamka sana? Yule ukitoka hapa ibadani msogelee. Bwana asifiwe, ondoka naye. Unaelewa? Unaondoka naye hivi hivi, ibada leo imeendelea, iko salama eh? Utamsikia, unaanza urafiki taratibu, unachungulia. Kwa hiyo wanaoomba wale, we kama hujui chochote, nakushauri usifunge macho. Fungua. Omba huku nafungua na sasa, Bwana Yesu nakuja mbele zako natazama Bwana yule dada nikitoka naye. Bwana Yesu. Ukitoka unamfuata mpendo, Bwana Yesu asifiwe. Habari za ibada, Morning Glory leo umeionaje? After all sisi humu ndani ni familia moja. Amen. Asiwepo mtu humu ndani mwenye tatizo kama familia, katika jina la Yesu Kristo. Usikae, usichague tu marafiki zako wote ni wale wale kama wewe, sio? Kuwa nao hao, lakini tafuta vibwana fulani. Kuna tu mwanamke fulani wenyewe hata mafuta hawana haja, lakini tu wako vizuri rohoni. Usimdharau. Hapaki perfume, hapaki mafuta, mtu personal. Haleluya, watu wa Mungu, simshangilie Bwana kwa makofi. Lakini kuwa mtu personal haifai kwamba unamfuata sio kwa sababu ya nini. Ukienda pale usitegemee kusikia harufu nzuri kwa sababu hana perfume, hana muda. Wewe nenda pale kwa ajili tu ya guidance ya kiroho na kumshirikisha. Mwambie Bwana, familia yangu najua neno la leo ni zuri sana leo. Anzia na neno la leo, kwa sababu ukianzia na lako hautoboi. Unaanza na neno la leo. Unajua mtumishi alichokiongea leo, familia yangu inapita sana. Namba yako ni ngapi? Chukua namba. Unachukua namba kwa kuchangamka. Nitakupigia, na baadaye unampigia kumsalimia. Dada, unaendelea, hongera sana. Endelea kutubeba katika maombi, atakwambia amen, ndio imeshaisha. Kesho unamletea lako, unamtwisha mzigo wa familia, kwa sababu ndio kazi yake. Amen. Ndio kazi. Kuna watu wameletwa hapa sio wahubiri, ni waombaji wazuri mno. Mimi kulisema neno la uzima haimaanishi mimi ni muombaji mzuri. Hapa kati yenu kuna waombaji kuliko mimi. Kwa sababu Mungu hakupi vyote, kuna area of specification utaifanya kwa accuracy. Sasa wewe area yako inawezekana una akili sana kwenye kutafuta hela, ila kuomba ni mwenzangu na mimi. Ukishika Biblia tu mstari wa kwanza ushasinzia. Ukianza kuomba usiku, Baba nakuja mbele zako katika jina la miayo. Kwa sababu ni dalili za mapepo. Kupiga mwayo kwanza, unapoanza kuomba alafu unapiga mwayo ni dalili za mapepo, kwamba unaanza kulichemsha jiko, kwa hiyo wanaondoka, manake walikuwepo. Kwa hiyo ukiwa hivyo unakuwa mjanja. Mwangalie jirani yako kushoto na kulia. Mwambie usinifukuze nikija. Mwambie usinifukuze nikija. Haleluya. Hebu naomba usimame kwanza. Naomba usimame pale ulipo. Usijikusanye tu umekaa kaa tu hapo. Hata kama mwenzangu na mimi wewe ni mheshimiwa, una koti lako la suti vizuri sana. Wale wenye makoti ya suti kama mimi, unaomba kwa staha, sawa, lakini ukitoka hapa maki mtu mmoja, mchungu huyo, ukitoka unaye. Haleluya, watu wa Mungu. Nataka tuombe kwa habari ya familia zetu. Roho chafu zilizoingia kwenye familia zetu na kuzicontaminate familia. Kumcontaminate baba, kumfunga mama au kufunga watoto. Utaomba kwa ajili ya familia yako Na baadaye kila mmoja utabeba hitaji la mwenzako na kuruhusu kwenda kwa unayemuona anaomba vizuri, nitakuruhusu. Haleluya. Weka mkono wako kifuani. Sema maneno haya. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, asubuhi ya leo nimelisikia neno lako, lakini Bwana, inawezekana kuna mahala tumekukosea na kuufungua mlango, na hizi kamba za kuzimu zikaja kutufunga. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ninaomba utakaso, naomba utakaso kwa ajili ya hatua zetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu utusamee Bwana, kwa jina la Yesu unisamee Bwana. Hatua za familia zilizofungwa, hatua za familia zilizozuiwa, maendeleo ya familia, uchumi wa familia, leo nazikata kamba, nazikata kamba, nazikata kamba zilizoifunga familia, nazikata kamba kwa jina la Yesu, nazikata kamba asubuhi ya leo. Nasimama kinyume na kamba zote zitokazo kuzimu. Hebu omba sasa, nenda kwenye maombi, omba, omba, kata kamba zote, simama kinyume na kamba zote zilizoifunga familia yako, zilizomfunga mume wako. Zamani alikuwa na tabia njema, lakini leo amebadilika. Zilizomfunga mke wako, alikuwa na tabia njema, lakini leo kabadilika. Zilizokufunga wewe kama chanzo cha familia, zilizokufunga wewe ili kukufanya usiende kwenye hatima yako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, endelea kuomba, tamka ukisema, nazikata kamba, nazikata kamba, nazikata kamba za uchumi, nazikata kamba za utasa, nazikata kamba za kifafa, nazikata kamba za kukataliwa, nazikata kamba za maisha mabaya, nazikata kamba nilizofungwa. Kata, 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 kata kwa jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Jesus. Yes. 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 Kamba zikatike, kamba zikatike, kamba zikatike kwa jina la Yesu. Amen. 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 Ninaomba kila mmoja pata prayer partner wako. Sogea pale kwa mtu ambaye, sogea kwa mtu ambaye ndio kaka anavuka kwenda huko na kuruhusu. Sogea kwa mtu ambaye unaona yuko sawa. Nenda. Pata prayer partner wako. Sogea pale, tunataka tuombe. Sogea hapo. Ndio utakapoona sasa kijiji kinahamia kwa mtu hapa. Nenda kwa mtu unayehisi hapa natoboa, na hakikisha unashikana naye mikono. Unaweza ukamuuliza unaitwa nani? Muulize angalau tatizo lake, anaweza akakunongoneza. Pengine mumewe kabadilika, au mkewe kabadilika, au mtoto wake ana tabia mbaya, anahitaji ukombozi wa familia yake. Na umuulize jina lake na jina la huyo mtoto na jina la mume wake. Nataka uombe kwa ajili ya mtu huyo. Nataka umuombee mtu huyo. Kama tatizo lake ni ajira, unazikata kamba zilizomfunga ili asipate promotion kwa jina la Yesu. Hebu twende mbele za Bwana sote pamoja na mlio mitandaoni katika jina la Yesu Kristo. Baba wa milele, nakuja mbele zako kwa ajili ya mtu huyu anayetufuatilia kwa njia ya mtandao katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kamba zote za kuzimu, mapepo wachafu waliotoka kuzimu wakaja ulimwenguni ili kuifunga familia yako, ili kukufunga ndoa yako, ili kukufunga ubinti wako, ili kukufunga ajira yako, leo tunawafukuza kama walivyo, tunazikata kamba zao kwa jina la Yesu Kristo. Uliyefunga usizae na kutamkia uzae, uliofunga usiolewe na kutamkia uolewe, haijalishi miaka yako. Mungu afanye njia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, muombee mtu huyo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba wa milele, tuko mbele zako, angalia kuomba kwetu, angalia watoto wako, tumeshikana mikono, ishara ya mapatano. Tumepatana Bwana kwenye kukataa kamba zote zinazotufunga sisi. Tunakataa, tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu. Hatutofungwa kamba tena, hatutofungwa. Tamka ukisema, sitofungwa tena, sitofungwa tena, sitofungwa tena kwa damu ya Yesu Kristo. Raka pose remo sanda eliamosaba rikobo sanda eliamondo bosapa yeterebe hapa. Uliyefungwa kwenye kazi, uliyefungwa kwenye ajira, uliyefungwa kwenye promotion, uliyefungwa kwenye uzao, leo unalifungua tumbo lako, Tumbo lako lifunguke, tumbo lako lifunguke. Ndio, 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 mtegemeze, mtegemeze, mpeleke mbele za Bwana, tegemeze, mtegemeze, peleke mbele za Bwana. Rakaposa rebo shanda eliamosaba rikobosapa yekerowahata imasanda rakapose ribosapa yekerebohato, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sante Bwana kwa rehema zako. Shukuru Bwana. Rabo sanda, anza kuomba ukimshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Rabo sanda rekepo shaba riko mosapa, kwa jina la Yesu, amen. Pale pale ulipo usiondoke, usiondoke kwa huyo mtu. Mimi nataka niombe. Pale pale ulipo, kama umeshikana mkono, shikana mkono, ndio rafiki yako huyo. Na ukitoka hapa hakikisha umemfahamu. I want to pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu aliyeshikana mikono na mwenzake. Naomba kwa ajili ya watu hawa waliokutana pamoja ili kuomba kukataa kamba za kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo, kamba za mauti, kamba za ajali, kupoteza kazi, kukataliwa, kamba za utasa, kamba za ndoa zilizomfunga asifanikiwe hatua zake, na zikata hizo kamba ziondoke kwa jina la Yesu Kristo. Namtangazia uzima kwa damu ya mwanakondoo. Mtoto aliyefungwa afunguliwe, mama aliyefungwa afunguliwe, baba aliyefungwa afunguliwe, mjukuu aliyefungwa afunguke kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi wakati namkaribisha mchungaji. Huyo sasa ni rafiki yako, mwambie asante sana kwa kuniombea. Mpe mkono, mshukuru, mwambie asante kwa kuniombea.